Hamza Kabelwa ni mkurugenzi wa huduma za utabiri Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mamlaka hii imeanzishwa kwa sheria namba 2 ya 2019 ikiwa na majukumu makuu matatu. Kwanza, kutoa huduma za hali ya hewa kwa umma na kwa wadau wengine, lakini kudhibiti shughuli zote za hali ya hewa nchini. Tatu, kuratibu mtandao wa vituo hapa nchini. Tupo hapa kwenye jukwaa hili la ununuzi kwa madhumuni ya kuelezea na kutoa elimu juu ya mabadiliko ya sheria ambayo yamefanyika Juni mwaka huu. Mamlaka ina jukumu la kutoa huduma kwa umma, lakini vile vile kwa wadau katika sekta mbalimbali. Zile huduma ambazo zinazotolewa na mamlaka kwa umma, serikali inagharamia 100%, kama zile tahadhari na taarifa zingine kwa wakulima, zile serikali inagharamia kwa 100%. Lakini kuna zile huduma ambazo ni mahususi katika sekta mbalimbali na zenyewe zile serikali inagharamia, lakini kuna kiasi fulani ambacho wadau katika maeneo hayo, watumiaji, wanatakiwa wachangie kidogo. Kwa hivyo sasa ile sheria imekuja na mabadiliko kwenye kanuni ya uchangiaji gharama za utoaji wa huduma mahususi kwenye eneo la sekta ya ujenzi. Kwa hiyo tumeshiriki katika mkutano huu ili tuweze kukutana na wale wadau, hususan taasisi nunuzi, wale wanaonunua zile tenda, ili waelewe vipengele ambavyo vinavyohitajika kwenye eneo la uchangiaji wa huduma za hali ya hewa kwenye sekta ya ujenzi. Na taarifa zile ni muhimu kwa sababu zinachangia usalama wa watu, lakini mitambo na miundombinu wakati wa utekelezaji wa miradi ya ujenzi. Kwa hivyo tumetumia hii fursa na tuko hapa, tumewasilisha, wametuelewa, na sasa hivi sasa tunaenda kwenye utekelezaji kwa ajili ya wao. Sasa wanatarajiwa wajumuishe gharama za katika miradi yao ya ujenzi hizi gharama za utoaji wa huduma mahususi katika shughuli za utekelezaji wa ile miradi. Lakini kwa sababu umefika hapa, mamlaka haipo tu katika eneo la hili la sekta ya ujenzi. Tunatoa huduma katika maeneo mbalimbali kwa sababu mamlaka taarifa zake zinazotolewa zinatumika karibuni sekta zote. Hakuna sekta ambayo haihitaji hizi huduma za hali. Kwa mfano, tunavyoona pale kwenye mabango yetu, kuna sekta, kuna kilimo, kuna mifugo, alafu kuna uvuvi, lakini kuna usafiri wa anga, lakini kuna usafiri wa kwenye maji na nchi kavu. Na tunaposema kwenye maji na nchi kavu ni kwa mfano bahari ya Hindi, kuna haya maziwa makuu, ziwa la Lake, ziwa Victoria na ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Kwa hivyo kuna katika maeneo mengine kama sekta ya viwanda na utalii, ujenzi nimeshawaeleza vizuri kule, taarifa zile zinasaidia sana, lakini bado tunaweza kufuatilia mienendo ya hali ya hewa katika maeneo mbalimbali kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa. Kwa hiyo tunaweza tukajua kwamba joto limeongezeka ama mvua zimeongezeka, yale matukio tunaweza tukayafuatilia. Kwa hiyo ni mambo ambayo pia sisi kama mamlaka tunaendelea nayo. Lakini kwa upande mwingine sasa kuna nyenzo tunazotumia ambazo zinatusaidia sisi sasa kuja na hizi taarifa. Kwanza kuna masuala ya mtandao wa vituo. Ule mtandao wa vituo sisi unatusaidia kukusanya taarifa za uangazi katika maeneo mbalimbali nchini, na hapa tumeonyesha ule mtandao wetu wa vituo ambapo tunakusanya zile taarifa kutoka kwenye hivyo vituo. Lakini kuna mfumo wa mawasiliano kutoka kwenye huo mtandao wa vituo kwenda kwenye kituo cha uchakataji taarifa kwa wakati, kwa sababu sisi tunaangalia masuala ya hali ya hewa, tunafuatilia kila baada ya lisaa moja, na katika vituo vya kwa mfano tunafuatilia kila baada ya nusu saa. Kwa hivyo taarifa zile zikija zinakuja kwenye zile kompyuta zenye uwezo mkubwa ambazo zinachakata. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia kwamba inaiwezesha mamlaka kujipanga vizuri na kutoa huduma hizi Katika kiwango ambacho kinachokubalika. Kwa hivyo tunatoa utabiri wa aina mbalimbali. Kwa mfano kwenye utabiri wa mvua za msimu, ukilinganisha mvua kwa mfano za mwaka jana kwa msimu wa vuli zilikuwa zimetawaliwa zaidi na zile mvua za El Nino, lakini mwaka huu hakuna El Nino kwa maana ya Oktoba Desemba mpaka 2024, yani mvua za vuli katika maeneo yale ya kaskazini mwa nchi kama inavyoonekana hapa kwenye hii ramani, kama mvua zile nyingi zitakuwa za chini ya wastani hadi wastani, isipokuwa kwenye ule ukanda wa Ziwa Victoria ambapo zile mvua zinatarajiwa kuwa za wastani hadi chini ya wastani. Labda kwa machache naweza kuishia hapo. Kama mna eneo lingine mnataka kutoa ufafanuzi zaidi, basi nawakaribisha kwa maswali.
Asante.
Basi taarifa hizi zinatumika katika maeneo mbalimbali, kwa maana ya katika sekta, lakini kwa umma. Kwa hivyo tunatoa wito kwa watumiaji wote wa taarifa za hali ya hewa ikiwepo umma, wafuatilie taarifa zile za msimu, za kila mwezi, za siku 10, za kila siku na tahadhari ambazo zinazotolewa na Mamlaka ya Hewa Tanzania ili kuweza kuepuka madhara ambayo yanaweza yakasababishwa na hali mbaya ya hewa katika maeneo.